Asifiwe. Kwa wakati mwingine you can start questioning yourself kwamba kwa nini mtu let me tell you, na vinavyoletaga changamoto ya afya ya akili ni kwa why. Yani why me? Yani hakuna swali baya kama la why me. Yani nataka nikuombe mtu wa Mungu asubuhi ya leo, achana na maswali ya why. Yani imetokea, mwambie Mungu asante, ondoka, endelea na maisha, achana, kwa sababu swali la why me huwa linachimba, linaenda ndani sana, na likikosa majibu nati za kichwani zinafyatuka. Unavua nguo, unaanza kupiga makopo. Don't ask why me. In whatever situation which is happening, whether umeitengeneza au imetengenezwa tu, mwambie Mungu nakushukuru na naomba ponya moyo wangu. Lakini mambo ya kusema yani mimi ilitokea hivi, yani mimi wakati tena ikawa hivi, tena mimi tena ikawa hivi, yani why me? Ay, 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 ay. You are learning mental very easily because sometimes you will not get the answer of why me. Anasema baba nilivyozaliwa alinikataa, nimeenda kazini nimefukuzwa, mambo yamekataliwa, nimeolewa mwanaume niliyekuwa namtegemea sana amenikataa. Why me? Hey, why you? Because you are able to carry all the kind of the adversity. Ukipewa mzigo mkubwa maana yake una uwezo wa kubeba. Kwa hiyo kuna kusalitiwa, lakini kuna kutelekezwa, abandonment. Ukisoma kwenye ile Mathayo 26:48 mpaka 50 utaona vile Yesu yeye mwenyewe alisalitiwa na Yuda. Naamini Yesu alikuwa akitembea mahali ya achani na mkoba wa Yuda, ina maana alikuwa ni mtu wa karibu yake sana. Kwa hiyo haikuwa rahisi kusalitiwa na Yuda. Kuna kutelekezwa, unakuta mzazi ametelekeza watoto. Kuna watu wengine kusoma kwetu tumepambana wenyewe. Sasa nakwambia Bwana, pambana na hali yako. But that did not determine my future. I struggled and my future is here very bright, and I'm teaching other people how to handle trauma. Imagine ningesema sasa mimi nimekuwa abandoned, kwa hiyo bora nife. I could not be here today. Lakini nilikuwa nina hiyo adversity quotient. I was able to withstand the adversaries ambazo nilikuwa napitia. And here I am strong. And I can heal other people who are passing through what I passed through. Hallelujah.
Amen.
Kwa maumivu yanatakiwa kutengeneza kuwa bora, hayatakiwi ya determine kesho ya kwako. Lakini kuna kunyanyaswa, kuna watu wamepitia abuse, kuna watu wamekuwa bullied, kuna watu kwenye maumbile yao ni namna walivyozaliwa hawana wana some, kuna vitu fulani ambavyo kwa macho ya watu wengine wanaona kama vile wamepungua. Mtu mwenyewe mweusi kama sijui nini nini. Wewe wako uliyemuumba mweupe uko wapi? Mtu mwenyewe sijui matege kama nini. Tege lako wewe ulilotengeneza liko wapi? Kwa watu wanakuwa bullied. Na ile kuwa bullied na kuwa abused sometimes, au kupigwa vibaya, unapigwa vitu ambaye yani unapewa maumivu ambayo huwezi kuyasahau.